Yes, karibu sana ndugu mfuatiliaji wa Excel Logic Pro. Kama kawaida, hii chaneli yetu inajihusisha na mifumo na utengenezaji wa mifumo mbalimbali kama vile mifumo ya matokeo, mifumo ya uhasibu, mifumo ya ratiba, mifumo ya zamu kwa watumishi na mifumo mingine mingi. Sasa leo naenda kuonyesha au kufundisha jinsi ya kuformat seli. Kwa mfano unataka kuongeza border, unataka kuchange color au unataka kuformat namba yote. Kwa hiki ni kipindi sahihi leo kwa ajili yako. Karibu sana ndugu mteja wetu. Lakini kabla ya hapo, tutafute kwa tutorial tofauti tofauti, tutafute kwa namba 0693118509, lakini pia YouTube channel ni Excel Logic Pro. Tafadhali subscribe kwenye channel yetu ambayo ni Excel Logic Pro kwa video tofauti tofauti za Excel pamoja na mifumo mbalimbali, lakini pia utapata mafundisho ya topic nyingine za masomo kama chemistry, biology, physics na mengine. Unaweza pia ukadownload hiyo mifumo mingine yote, mifumo ya Excel pamoja na notes tofauti tofauti kupitia website yetu ambayo ni excellogicpro.com. Yeah. Okay, topic yetu ya leo au somo letu ni jinsi ya kuformat sheet au kuformat worksheet. Inaitwa formatting worksheet. Kwa kwenye format worksheet tunasema unaweza ukachange ile format ndani ya seli au seli yenyewe. Kwa unaweza ukachange seli tofauti tofauti kama range, lakini pia unaweza ukachange seli moja moja. Yeah. Kwa kwenye format unaweza ukachange size, lakini pia unaweza ukachange size ya seli, unaweza ukachange cell width kwa maana ukubwa au upana, unaweza ukachange urefu, lakini pia unaweza uka apply border. Ku apply border ina maana una change rangi, unabadilisha, sorry, change border ina maana unaweka border, it means unaweka mistari, unapigia mstari au unatengeneza table, hiyo tunasema ni border. Lakini pia unaweza ukaweka mstari chini au juu, kwa hiyo tunaita border. Lakini pia unaweza ukachange color, unaweza ukachange color, lakini pia unaweza ukachange pattern. Yeah. Sasa namna ku format sasa, format cell, step za kuformat cell, una highlight zile seli zako ambazo unataka kuziformat. Ukisha highlight zile seli zako unazotaka kuziformat, una right click. Ukisha right click utachagua format cell. Ukishachagua format cell itakuletea box ya namna hii hapa. Hii box itakuletea namba. Kwa unaweza ukachange format ya namba iwe general, na maana namba zote, iwe numbers tu, ile cell ichukue tu namba. Currency na maana pesa tofauti tofauti, accounting mambo ya uhasibu, au ka format date uweke zile seli ziwe na mfumo fulani wa tarehe, au hizo seli ziwe na mfumo fulani wa time, hizo seli ziwe na mfumo fulani wa percentage, fraction, text special na kuendelea, au na format tofauti tofauti. Kwa hapo unaweza ukaformat namba iwe namna tofauti tofauti, hizo nataka mambo ya currency, aina ya pesa tofauti tofauti, uhasibu, tarehe, time, asilimia na kadhalika. Lakini pia unaweza uka format alignment. Unaweza uka format alignment. Alignment ina maana unachagua lile neno lako liwe vertically au horizontally au likae upande au lile neno lako liwe kwenye angle fulani, hiyo tunaita alignment. Lakini font hapa kuna font size kwa maana ukubwa wa neno, lakini pia kuna color.
Unaweza ukachagua rangi ya yale maneno yako, yale maandishi yako yawe na rangi gani, lakini pia zile seli zako ziwe na rangi gani. Border ndo kama kawaida tushasema border, na maana unapigia mistari. Unaweza ukachagua eza utengenezee table, ina maana uzibold au upigie mistari labda juu au chini au upigie mistari pembeni. Hiyo inaitwa border. Kwa mfano wa border ni kama hii mistari iliyopita tunayoiona hii hapa, hizo ndo tunaita border. Yes. Lakini pattern unachagua pia aina fulani hivi ya kukoleza zile seli zako ziweje. Protection hiyo ni kuweka password, ina maana una protect, unailinda ile sheet yako kwa kuweka password. Hiyo ni protection. Kwa sasa hizi hapa ndo command za format cell. Kwa hiyo ukisha highlight ile cell yako ambayo unataka ufanyie kazi, then unaenda kuchagua format cell. Ukishachagua format cell, basi itakuletea box cha namna hii hapa. Yes. Yes, kwa kama kawaida hapa kwenye namba tunasema number tab allow you to specify appearance of number. Namba ziwe za namna gani? Unataka namba zozote ziingie kwenye hizo seli au namba tu zenye kawaida au ziingie aina fulani ya currency, pesa au mambo, au ziingie tu namba za uhasibu, ziingie tarehe, muda, percentage na kadhalika. Yes, alignment. Alignment tab tunasema na specify vertical and horizontal alignment, kwamba unachagua neno lako liwe horizontal au liwe vertical, lisimame au ulilaze. Lakini pia unaweza ukachagua lile neno liende kwenye ulalo fulani, lichague angle fulani. Kuna hiyo nyingine inaitwa font. Font tab in allow you to specify font type and size, kwamba uchague aina fulani ya ukubwa, aina fulani ya neno pamoja na size, ukubwa wa hilo neno, ndio tunasema ni font. Lakini pia kuna border, border na pattern. Nasema border na pattern allow you to create specific effect fulani kwenye border. Na maana ndo kama hivyo tunasema unaweza ukapigia mstari eza juu au chini, au ukaweka kama table kama tunavyoiona hii. Yes, lakini pattern unaweka effect kwenye zile seli zako. Yeah. Kwa mfano nataka kushade pia hivyo hivyo, procedure ndo kama tunavyoziona hapo. Mfano sasa tukaangalie mfano unachoweza kukiona. Kwa mfano mimi nimeshafungua Excel yangu hapa, nimeshafungua Excel. Nitakachokifanya nina highlight. Kwa mfano nataka sasa ni format hizi seli zangu zote na zi highlight. Kwa na highlight zile seli zote ambazo nataka niziformat. Nikisha highlight ninakuja nina right click. Nikisha right click naenda kuchagua format cell. Hii hapa nachagua format cell. Kisha chagua format cell inaniletea kama unavyoona hapa. Hii table ndo tunayosema ndo tulikuwa tunaiona. Kuna namba ambayo sasa utachagua hizo seli ziingie tu namba, una maana unachagua hapo. Je, unataka hizo seli ziwe na percent ngapi? Labda ziwe na decimal 2 kama unavyoona hapo. Kwa ukishamaliza unapiga okay. Kwa kama unavyoona hapo tayari zote zimewekewa decimal. Nimesema ziwe na decimal 3. Kwa ndo kama hivyo. Kwa unasema una highlight hizo seli zako, then unaenda kwenye format alafu unachagua namba. Namba zeni tumesema labda tuweke decimal ngapi? Decimal labda 2. Unapiga okay. Kwa hiyo inakuwa na 2 decimal place kama unavyoona hapo. Yes. Lakini pia nataka labda kutengeza format ya namna nyingine. Nakuja kwenye alignment sasa. Alignment unachagua unataka horizontal au unataka iwe vertical.
Kwa mfano haya maneno yangu na maana yako horizontal yamelala hivi. Nikitaka vertical na maana na piga hiki hapa, hiki kichekundu hiki na maana hapa yamelala. Kwa hiyo nikitaka vertical napiga hivi kama unavyoona, na maana hizi alama zitasimama kuangalia juu nyuzi 90. Kisha maliza napiga okay. Kama unavyoona hizo alama zote zimesimama. Lakini pia unaweza ukaenda tena procedure zile zile, ukaenda kwenye alignment, then ukaja labda nataka zilale nyuzi 90 negative, zilale kwenda chini kama unavyoona hapa tayari. Lakini pia naweza nika highlight nikaenda kwenye format cell, then nikasema nataka iende kwenye angle fulani hapa hivi, nimechagua hapa angle 60 au labda iende angle nyuzi 75. Kwa baada napiga okay. Kwa kama unavyoona tayari zimeshaenda kwenye angle 45. Yes. Kwa lakini unaweza pia ukatumia hiyo font. Font tunasema unachagua sasa yale maneno yako, unachagua aina pamoja na ukubwa. Aina labda nataka maneno yangu labda yawe nini, yawe Arial. Arial, lakini pia ukubwa labda size labda 28. Kwa baada hapo napiga okay. Ehe, kama unavyoona hapo. Kwa hapo nimetumia format ya font. Yes. Baada hapo unatumia tena kitu kingine ambacho ni kwenye border sasa. Kwenye border unakuja unachagua, ina maana unaweka mstari, unataka border namna gani, labda upigie mistari ya hivi. Kwa hiyo unachagua hapa mistari ambayo nataka kupigia. Kwa mfano labda nataka nipigie mstari labda wa hivyo. Ukishamaliza unapiga tu hapo, unapiga enter. Kwa sasa nikipiga mstari hapo, lakini pia badala ya hapo unaweza pia ukahighlight kwenye ku apply border, ukaja kwenye hiki kidude hiki hapa kama unavyoona hiki hapa. Kwa unabonyeza pembeni, ukishabonyeza pembeni basi una allow all border kama tunavyoiona hapo. Kwa hapo utakuwa umesha apply border. Yes, baada hapo kitu kingine ambacho unaweza ukakifanya hapo hapo kwenye format cell, unakuja kwenye fill. Kwenye kufill sasa unachagua, unafili kwamba zile seli ziwe na rangi gani. Kwa mfano hapo mimi nimefili hiyo rangi hiyo, kwa hiyo nani tayari itakuwa namna hii hapo. Hiyo ndo kufili sasa, unajaza wino au hiyo seli yako unaibadilisha rangi. Lakini pia unaweza ukafanya kitu cha namna hiyo hiyo ukaenda kwenye pattern. Pattern una apply hizi dot dot kama unavyoziona hapa. Yes, kwa mfano sasa kazi yako itakuwa ya namna hii hapo. Kwa hapo umefanya kitu kinaitwa fill. Yes, lakini baada hapo, ndugu mfuatiliaji wa Excel Logic Pro, unaweza pia ukafuata hatua zile zile afu ukaja kwenye protection. Somo la protection tutalisoma siku nyingine. Asante sana ndugu mfuatiliaji wa Excel Logic Pro. Tafadhali subscribe, like, share na comment. Asante sana, karibu tena kwenye kipindi kinachofuata. Usisahau kutupigia simu ndugu mfuatiliaji wa Excel Logic Pro. Karibu kwa mifumo yote ya shule, mifumo ya zahanati, hospitali, famasi, mifumo ya uhasibu, matokeo, mifumo ya mauzo, ratiba mashuleni, zamu kwa watumishi, mifumo ya bajeti pamoja na vitu vingine vingi. Asante sana kwa kunisikiliza. Subscribe, like, share na